Maafisa usafirishaji safi. Nashukuru Mheshimiwa kwa kunipa nafasi ili niweze kuzungumza machache. Ratiba inaonyesha nimepewa dakika 10, japo nina mambo mengi sana ya kuongea. Nikikutana na bodaboda kama hivi na waendesha bajaji nakuwa na mambo mengi sana, na vile vile ningetamani wangejaa mpaka viti vya kule mwisho, lakini kipindi kijacho tutaitisha mkutano mkubwa, naamini tutakuwa wengi. Mimi nataka niwapitishe kwenye maeneo ambayo waendesha pikipiki na waendesha bajaji yamekuwa yakitusababishia changamoto mbalimbali huko barabarani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema waendesha pikipiki hamna leseni.
Usiendeshe chombo hicho kama huna leseni. Usiendeshe chombo hicho kama hujawa na uhalali wa kukiendesha, kwa sababu mwingine anaweza akawa na leseni ameletewa nyumbani.
Ni kweli wengi wa waendesha pikipiki na waendesha bajaji hatuna leseni za kuendeshea vyombo vya moto. Kwa mfano hapa tukisema tufanye checking wenye leseni tunaweza tukapata watu 10 tu, wengi hatuna leseni. Sasa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, kuendesha chombo cha moto bila ya leseni ni kosa. Naenda spidi kidogo. Kuendesha chombo cha moto bila ya leseni ni kosa. Kama huna leseni, anza mchakato wa kuanza leseni haraka. Tuna vyuo kwenye mkoa wetu wa Kigoma, chuo cha VETA, kuna chuo cha Mtewere. Nendeni mkasome kozi fupi fupi, mpate ujuzi, muweze kujua sheria za usalama barabarani, mpate vyeti na hatimaye muweze kupata leseni halali za kuendeshea vyombo vya moto. Lakini pia waendesha pikipiki na waendesha bajaji kwa ujumla, mna tabia ya kubeba abiria zaidi ya mmoja mnapokuwa barabarani. Pikipiki imetengenezwa kwa ajili ya watu wawili, dereva na abiria wake. Lakini nyinyi utakuta pikipiki moja inabeba watu zaidi ya wanne, na hiyo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajali. Ajali nyingi tunazozishuhudia ni pikipiki kubeba watu zaidi ya mmoja, tunaita mishkaki. Kwa hiyo niwakumbushe kupitia nyinyi, najua ni viongozi wa vijiwe vya bodaboda na bajaji, mwende mkawaase na wenzenu waache kubeba abiria zaidi ya mmoja wanapokuwa wanaendesha pikipiki ama bajaji. Lakini waendesha pikipiki wengi hatuna tabia ya kuvaa helmet. Sheria za usalama barabarani zinasema unapoendesha pikipiki uvae kofia ngumu, wewe dereva pamoja na abiria wako uliyembeba. Lakini tunashuhudia huko mtaani waendesha pikipiki wengi hawataki kuvaa kofia ngumu, na hakuna sababu ya msingi. Nilijaribu kufanya utafiti kwa nini watu hawavai kofia ngumu. Wanasema kofia inavaliwa na watu wengi, kwa hiyo kuna hatari ya kuambukizana magonjwa. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Tuhimizane kuvaa kofia ngumu, dereva pamoja na abiria uliombeba. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini pia waendesha pikipiki haturuhusiwi kubeba watoto wadogo kwenye pikipiki hizo. Mtoto wa umri chini ya miaka 9 huruhusiwi kumbeba. Ni hatari, ni hatari, sheria inakataza. Lakini waendesha pikipiki, changamoto kubwa pia tunayokutana nayo huko barabarani kwenu ni kuendesha pikipiki kwa mwendo kasi. Utakuta mtu amebeba abiria anaenda sehemu karibu tu, lakini anaendesha kwa mwendo mkali bila ya kujali au kuchukua tahadhari ya watumiaji wengine wa barabara. Matokeo yake ni chanzo cha ajali. Kwa hiyo mnapoendesha pikipiki zenu, hakikisheni Hamwendi mwendo kasi. Hiyo inaleta shida sana huko barabarani kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia waendesha pikipiki huwa hatuheshimu taa za usalama barabarani. Kule barabarani kuna taa za kuongozea vyombo vya moto. Ikiwaka taa nyekundu, manake wewe mwendesha pikipiki au mwendesha bajaji au mwendesha gari unatakiwa usubiri. Usubiri, ikiwaka taa ile ya kijani ndio unaanza kuendesha chombo chako. Lakini wengi miongoni mwenu hamuheshimu hizo alama za barabarani. Utakuta taa nyekundu imewashwa, lakini mwendesha pikipiki au mwendesha bajaji anapita tu. Ile taa inapowaka, maanake kuna mtu mwingine ameruhusiwa kupita. Kwa hiyo wewe unapokwenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa kukutana na chombo kingine, matokeo yake ajali inatokea. Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi kwenye vijiwe vyenu, muambizane, muheshimu taa za barabarani. Ikiwaka nyekundu, simama, ni kwa muda mchache tu. Uzuri ile taa inaonyesha na dakika pale. Dakika zikiisha inakuja ile nyingine ya kijani, unaendelea na safari yako. Sawa wakubwa? Lakini nyinyi miongoni mwenu mmeweka zile exhaust kubwa kiasi kwamba pikipiki ukiiwasha inapiga kelele kweli kweli. Kuna jamaa wamekuwa ni kero hapa mjini, ikifika usiku mida ya saa 4 utakuta anawasha pikipiki kuanzia kule Ujiji, ile yenye sauti kubwa, anaiendesha kwa sauti kubwa sana mpaka huko railway station, na sio mmoja, wako wengi. Sasa tunawatafuta, tukimkamata tutamchukulia sheria, tutamwadhibu kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwenu kuna mtu ana pikipiki ameweka ile exhaust kubwa ile ya gari ile, aende akatoe haraka. Hatutaki kudistabu wananchi wengine. Watu wanatembea barabarani lakini wana maradhi tofauti. Unapowasha ile pikipiki kwa sauti kubwa inaweza ikasababisha kifo kwa watu wenye mapresha na magonjwa mengine. Kwa hiyo hiyo mkaambizane, kama kuna mtu ana hiyo exhaust kubwa kwenye pikipiki yake aende akaitoe haraka sana. Lakini waendesha pikipiki, kuna mtindo ambao mmeuanzisha. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Nilijaribu kufanya utafiti, kwa nini mnang'oa vile vioo? Wanasema pikipiki inaonekana ya kizee. Sasa mtengenezaji wa pikipiki ana maana kubwa sana alipoweka side mirror. Unapoendesha maana yake unakuwa na uwezo wa kuona chombo kinachokuja nyuma yako. Sasa wewe side mirror umeng'oa, utawezaje kumuona anayekuja nyuma yako ili uweze kuchukua tahadhari? Sasa kama mpo hapa na pia mkawafikishie na ujumbe wenzenu, pikipiki zote tunataka ziwe na side mirror. Kuendesha pikipiki ikiwa umeng'oa vile vioo ni kosa, maanake unaendesha pikipiki mbovu, na sisi hatutakuacha, tutakukamata. Ukiachia side mirror, waendesha pikipiki mmeng'oa dashboard. Pikipiki ile ina dashboard inayoonyesha speed limit wakati unatembea, lakini bodaboda wengi wameng'oa dashboard kwenye pikipiki zao. Ukiwauliza hawana sababu ya msingi, na hiyo imekuwa ni chanzo kikuu cha ajali. Kwa hiyo mkapeane taarifa hizi, pikipiki zote ambazo hazina dashboard ziwekwe haraka, na kama nyinyi za kwenu hazina mkaweke haraka. Tutafanya msako mkali sana. Sasa hivi tunaendelea nao, lakini tutaongeza spidi. Tukikukamata umeng'oa side mirror, umeng'oa zile dashboard, lazima tukuadhibu kwa mujibu wa sheria zilizopo. Sawa sawa, ndugu zangu. Haya, kuendesha pikipiki yako kama haina bima ni kosa kwa mujibu wa sheria. Wengi hapa tunamiliki pikipiki pamoja na bajaji, lakini nyingi hazina bima. Kutokuwa na bima ni kosa, maanake unakwepa ushuru. Sasa sisi tutakukamata, msako unaendelea. Hatupendi sana kukamatana, lakini ikibidi inabidi tufanye hivyo. Nenda kasajili pikipiki yako, Hakikisha ina bima. Bajaji yako hakikisha ina bima, sawa sawa. Lakini pia leseni ya usafirishaji, nyinyi ni maafisa usafirishaji, wengi pikipiki zenu zinabeba abiria lakini hazina LATRA. Ukiuliza hakuna sababu ya msingi. Kabla hujabeba abiria kwenye pikipiki yako, hakikisha imesajiliwa kama chombo cha kubebea abiria. Nenda LATRA, watakusajili, pikipiki yako inakuwa kamili, unaingia barabarani, unabeba abiria, unafanya kazi yako kwa mujibu wa kufuata taratibu, sawa sawa. Kwa upande wa bajaji, tumekuwa tukipata changamoto sana kwa bajaji. Bajaji nyingi zina mtindo wa kufanya U-turn. Utakuta imetoka hapo railway station inaenda kule roundabout Masamaki, ghafla tu amekutana na abiria upande wa pili, anageuza bila ya kuchukua tahadhari. Hiyo ni kosa. Kama unataka kugeuza hatukatai, lakini nenda mpaka kule mwisho kwenye roundabout, kageukie kule, rudi, lakini sio kupiga U-turn katikati ya barabara. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na ajali nyingi zinatokea kwa mtindo huo. Lakini pia waendesha bajaji, bajaji ile imetengenezwa kwa ajili ya kubeba abiria wangapi, mwenyekiti? Watatu. Lakini utakuta bajaji moja ina watu zaidi ya watano au sita. Siku moja nilikuwa nafanya operation, nikakamata bajaji moja imebeba abiria 10. Huwezi kuamini. Unaweza ukajiuliza wamekaaje abiria 10? Hawa abiria 10 walikuwa ni watoto wa shule. Yaani yule jamaa amechukua wale watoto wadogo wadogo wale wa shule, amewajaza kwenye ile bajaji 10. Sasa just imagine ikipata dharura ile bajaji ikapinduka, ni maafa yaliyoje. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza na kuwanasihi waendesha bajaji, beba abiria kutokana na uwezo wa chombo, kutokana na taratibu zilizopo, na sio kujaza abiria kinyume na utaratibu. Sawa sawa. Haya, tunaendelea. Waendesha pikipiki na waendesha bajaji, ikifika mida ya usiku, mna mtindo baadhi yenu wa kufanya vitendo vya uhalifu. Kuna kesi nyingi sana zinafunguliwa pale kituoni. Yaani wewe unambeba abiria, badala ya kumfikisha anakohitaji unamuibia. Watu wanaporwa simu zao, watu wanaporwa pochi zao zenye fedha, lakini imefikia hatua mpaka wengine wanabakwa, mpaka wengine wanabakwa. Wanaofanya hivyo ni nyinyi miongoni mwenu, sio wote. Sasa nyinyi hapa ni wawakilishi, mpeleke ujumbe kwa wenzenu, vitendo vya uhalifu ni marufuku. Mnachafua taswira na jina zuri mlilopewa la uofisa usafirishaji. Wachache ambao mnafanya kazi kwa kufuata taratibu, mnachafuliwa na wenzenu ambao wanafanya vitendo vya uhalifu. Watu wanalalamika, wanaibiwa pochi, wanaibiwa simu, wengine wanabakwa. Mpeleke taarifa hizi kwa wenzenu, mpeleke taarifa hizi kwa wenzenu. Lakini tunataka waendesha pikipiki muwe na vijiwe maalum vinavyotambulika, muwe na vijiwe maalum vinavyotambulika, na kila kijiwe kiwe na kiongozi, mwenyekiti, katibu. Jana nilikuwa pale soko Marungu jioni, nimeona wale wamejitahidi kidogo, wamevaa sare. Mwenyekiti wa soko Marungu yupo? Wamejitahidi. Nimepita pale jioni.
Nimepita pale jioni, nimekuta wamevaa sare, vizibao vile vyekundu na wameviandika bodaboda soko Marungu. Ile ndio tunahitaji, wengine wote muige mfano ule. Hiyo inakuwa ni rahisi watu kukutambua kwamba huyu ni bodaboda halali, sawa sawa, eh? Na kijiwe chake ni kijiwe fulani. Mtu akifanywa uhalifu anapokuja kutoa taarifa atatuambia nilipanda pikipiki kwenye kijiwe fulani, sawa sawa, eh. Lakini pia mtambuane, kuna watu wanajiingiza tu kwenye vijiwe huko, amekuja tu from nowhere na nyinyi mnamkaribisha, kumbe ndio mhalifu. Lazima mtambuane kwenye vijiwe vyenu. Mmenielewa ndugu zangu? Lengo letu sio kuwaharasi waendesha pikipiki na waendesha bajaji, lakini tunataka mfuate taratibu, lakini pia kazi yenu iendelee kuheshimika. La mwisho, waendesha pikipiki na waendesha bajaji, baadhi yao plate namba halali za vyombo hivyo mmeziondoa, badala yake mmeweka namba za kuchora. Yaani utakuta bajaji au pikipiki mtu ameandika jina lake, sawa eh? Mtu ameandika jina lake kwenye ile plate number, badala ya MC 234 AKZ mfano, ameandika pale jina lake, au ameweka ujumbe anaujua yeye kwenye eneo la plate number. Hii ni kosa kisheria, hiyo ni kosa kisheria. Tumekuwa na msako huko mtaani, nafikiri mnajua. Tunaendelea kuwakamata wote ambao wameweka majina au wameandika vitu wanavyovijua wao kwenye eneo la plate number kwenye vyombo vyao vya usafirishaji, na tukikamata adhabu inakuwa kali sana kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi wazuri kuwafikishia ujumbe na wenzenu. Ukiona mwenzio ameandika jina kwenye plate number badala ya namba halisi ya chombo, mwambie hii ni kosa, fanya utaratibu wa kupata namba. Kama namba imepotea, kuna utaratibu. Namba si zinapotea kwa bahati mbaya, kuna utaratibu. Njoo pale polisi, tutakupatia loss report ambayo ni hatua ya awali. Baadaye unakwenda kwa wenzetu TRA kule kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu wa kupata plate namba yako iliyopotea. Sawa sawa? Mbona hamuitikii? Haya, baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.